Hivi mwaka jana tulifanya surprise gani? Mwaka jana
Surprise, kuna mkutano engineer aliwahi ku
Gael Bigirimana aliletwa.
sio mwaka jana, hiyo mwaka juzi.
Bigirimana alikuja na engineer mkutano.
Mwaka juzi. Mwaka jana tukamtambulisha Miguel Gamondi. Mwaka huu sasa
Philip Kinzubi.
huyu mbona anaangalia angalia Philip Kinzumbi? Mwaka huu tunamtambulisha mtu ambaye tunajuana na wewe unamjua.
Hapa hapa. Wa Tanzania hii
Yaani tunajuana naye na wewe unamjua.
is familiar.
Familiar face. Yaani familiar face. Yaani hey, kumbe kweli ndo huyo sasa. Unajua ile kumbe kweli ndo huyo.
Katu
Yaani ukishasikia neno hii wewe mchukua kweli ndo huyo wa tarehe 9 mwezi wa 6. Niwaambie wana Yanga, lipeni kadi zenu, matawi yawe safi, viongozi mje kwenye mkutano wa kihistoria. Lile swali mnaojiuliza majibu tarehe 9. Ile ndo huyu, ndo huyu kweli.
ndo huyo,
Na mbele yenu atakuja na tabusu hii. Ah, nitoa kwenye shida mie. Familiar face yani, familia. Tunajuana naye na nyie mnamjua na yeye anatujua. Familiar face.
ndo yule ambaye mnaambiwa kila msimu mnamsajili huyu.
Familiar face na atabusu hii.
Basi wala tuambie tu position yake tu. Position.
Kocha anakaa benchi, maana unanichokonoa kocha. Familiar face babu. Mwaka jana Gamondi. Watu wakasema amemtoa master, amemtoa ni Professor Nabi, ameleta Gamondi. 7 aggregate 7.
7.
Yaani Nabi alikuwa mtaalamu, Gamondi ni mzee wa kushona. Yaani Nabi anaweza kunyamazisha, Gamondi anakushona mdomo.
Ni mshonaji.
Ni mshonaji. Yaani Nabi anaweza akakufunga ukaendelea kujadiliana naye. Kama vile Mayele sio bana bati Mayele sio. Gamondi anakushona mdomo. Yaani huwezi hata kujibu. Yaani anakushona vizuri kabisa, yaani huna excuse. 7.
Kwa tarehe 9 mnamuongezea mtu mwingine wa kuongeza mishono.
Tarehe 9 wana Yanga, kama wewe ni mwenyekiti, ni katibu wa tawi na tawi lako halijafikisha wanachama 100, ni kuombe, nipo chini ya miguu yako. Wakati huu tuliokuwa nao hapa wai, hii historia isikupite, kwa sababu tutaruhusu pia viongozi wetu wote mwende, najua mnamtamani mkamkumbatie mtu wenu. Tarehe 9 hiyo. Wakati mimi naingia kwenye idara ya habari ya Young Africans, watu walikuwa wanasema jeshi la mtu mmoja, nani kazi anafanya mtu mmoja. Nikamwambia hapana, mimi najenga idara. Impact yake mtakuja kuiona. Kuwe na subira. Tukajenga idara. Rais anaigia mawazo, vice anaigia mawazo, tunajenga idara. Tunaongeza watu kwenye idara. Tumeongeza chuma kingine sasa hivi kwenye idara. Tunaongeza watu kwenye idara. Kwa sababu kila mtu unamuongeza unapima value yake itakuwa wapi. Sisi tunahudumia timu za vijana, timu za wanawake, tunahudumia application, tunahudumia wapi? Impact yake itakuwa wapi? Hiyo ndo kazi ya idara ya habari ya Yanga Africa. Mazembe amekuja kujifunza. Na timu nyingine ipo Dar es Salaam inasubiri ikapata shule pia. Sasa shekhe, huyu ni mpiga picha. Focus na majukumu yako. Focus na majukumu ya kupiga picha, maswali yaache.
Umesikia kinachoulizwa?
Hamna swali tena naye. Wewe maswali una?
Nayo.
Sasa nini utegemee kule?
Basi tumtupe.
Tumtupe. Hicho ndo kitu ambacho specific TP Englebert Mazembe amekuja kujifunza kwa Yanga Africa. Siku 5 wamekaa, wanalala, wanaamka kwa darasani. Darasani wanasoma, wanasoma, wanasoma. Wanataka kujua Yanga imefanikiwa vipi kwenye mfumo wake wa uendeshaji. Kwa Moise Katumbi, hata wao wanasema Mazembe, ukiangalia kwenye posti zao wanasema kwenye transformation wanataka kuifanya, wanakuja kupitia Yanga. Kwa hiyo Moise Katumbi ana wazo la kuitransform timu yake. Lakini na alitransform vipi ndo alikuwa haoni. Unajua hapa Tanzania kuna timu zilikuwa na mawazo ya transformation. Kwa kuwa hawakujifunza, hawakupata muda wa kwenda chini kufanya vizuri research yao, wakaenda kufanya transformation isiyo na kichwa wala mguu. Matokeo yake ndio mpaka sasa hivi yani timu haieleweki. Timu ina mwenyekiti na mwenyekiti na rais na rais. Yaani kuna rais ambaye haheshimiki na anaheshimika.
Okay.
Kuna mwenyekiti ambaye anavaa tai na ambaye havai tai. Kuna mwenyekiti ambaye anakaa VIP, mwenyekiti ambaye anakaa VIPA.
Gani sha?
Zipo timu ambazo hazikufanya research nzuri kwenye transformation. Kwa hiyo hata zile tu ile workflow yao haieleweki yani. Na ndio maana sasa unakuta viongozi wakienda kwenye matukio ambayo yanahusisha ubwabwa wanajaa. Matukio ya mpira hawaji kwa sababu kuna kuchekwa huko. Lakini kwenye ubwabwa wanajaa wakale. Kwa hiyo unaweza kwa sasa ile timu sasa hivi ni Ubwabwa Sports Club. Au unafanya kwamba ni timu ambayo viongozi wake wanapenda ubwabwa.
Wewe unamzungumza ni mtani wako?
Au ubwabwa ambao unapikwaga unapendwa na hii timu ambayo haijui transformation.
Ni mtani wako?
Umeelewa?
Wakianzisha saizi biashara ya ubwabwa,
Watapiga hela za
hawapigi hela. Kama viongozi wao washaonyesha mahaba yao hapo kwenye ubwabwa, waanzishe biashara ya ubwabwa. Jengo lao wameitelekeza kwenye zile frame pale, wanaandika frame moja pale ya kula ubwabwa pale.
wapi tu.
Mimi nawapa wazo, watengeneze kadi za wanachama ambazo chini wanaandika ni ubwabwa membership. Ubwabwa membership. Kuna chukua kadi yako unakula ubwabwa mchana. Apige hela. Sisi tulifanya research nzuri kaka, tuli invest a lot of money La Liga, a lot of money kujifunza hiyo elimu, kupata maarifa. Tukaja hapa tukaanza kuyafanyia kazi na ameanza kuwa na impact yake. Sasa ukimsikia mtu anafanya na hojihoji huko mtandaoni, sasa huyo kujifunza hii, basi haja babako tumfundishe.
Kwa wote wanahoji baba zao waende
Kama wewe unaona huelewi, mtume babako aje tukae naye chini tumfundishe ili akuelekeze na wewe.
mfundishe nini za transformation.
Ili akitoka mzee wako, kwa sababu utakuwa unamsikiliza peke yako, akuelekeze na wewe, bwana Yanga wanafanya hivi na hivi. Sisi tulikwambia siuelewi. Mlete babako tumweke chini tumfundishe transformation. Mazembe mwenye kujifunza nini? Alafu babako kwa sababu unamheshimu atakuweka chini atakuelekeza. Utaelewa.
Kwani msiwachukue hawa ambao hawaelewi mkawafundishe wao?
Hii sasa shekhe ina maombi.
Kumbe sio bure.
Ina maombi. Bure inategemea sisi sasa. Tutavyoona na matatizo yako. Lakini ina maombi. Sisi tuliinvest billions of money kwa La Liga sha. Haikuwa rahisi. Tulitoa fedha, Ghalibu alitoa fedha nyingi La Liga kutugea ile elimu. Sisi tutoe tu kirahisi rahisi huko. Mtu anapigwa pigwa jua huko aje pa, hasha. Kuna maombi, unatuma maombi. Kwa kama Mazembe maombi yao ni miezi 6 iliyopita huko. Walianza mawasiliano, wanaomba, tunaomba tuje tufanye hivi.
Tunachukua mwaka jana sasa mwishoni.
Yeah, wanaomba, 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 wanaomba. Hivi ndio engineer akaona kuna wiki hapa iko free. Baada ya discussion kujua haya kweli wako serious. Mwingine anaweza akaomba hayuko serious. Ndio tumewaita, wameanza kupata. Mtaona Mazembe mabadiliko kidogo, mtayaona wakiondoka hapa.
Sawa. Kuna swala la huyu Kinzumbi anazungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii.
Kinzumbi ndo nani?
Philip Kinzumbi, winga kutoka Kongo, anazungumzwa sana kutoa Young Africans. Alafu kuna baadhi ya clips nyingi amevaa jezi ya Young Africans, tetesi zinamuonyesha sana kutoa dirisha kubwa. Sijui kuna ukweli kiasi gani hapa Sheikh.
Philip Kinzumbi amevaa jezi ya Yanga eh? Na kapendeza.
Kumbe umeona na wewe.
Sasa nitakosaje kuona? Kavaa na kapendeza. Philippe, yule anaitwa Philippe. Philippe, yani Philippe duniani wako hawa, Philippe Coutinho, Philippe Kinzumbi.
Na huyu ambaye anakuja Yanga
Watu wa boli ya. Sikiliza shehe. Philippe wako hawa.
wawili,
Philippe Coutinho na Philippe Kinzumbi.
ambaye Philippe Coutinho alikuwa Barcelona,
Alikuwa kwanza timu mbovu ya Liverpool, baadaye akaenda timu kubwa Barcelona.
akatoka Barcelona akaenda Bayern,
Akatoka Barcelona akafanikiwa. Na Bayern, Barcelona.
akaenda Bayern, kutoka Bayern Barcelona.
Alafu kuna Philippe Kinzumbi.
Ambaye TP Mazembe Yanga.
Sasa hiyo umesema wewe.
Si ndio Philippe wawili?
Mbona mna haraka na mambo yetu? Mbona kama mambo yetu yani yanawashawasha mnayo vipi?
Philippe si wawili. Philippe wawili umezungumza.
Philippe wako wawili duniani.
Huyo wa Ulaya tunamjua. Huyu wa hapa Afrika, TP Mazembe Yanga.
Hiyo sasa umeniuliza wewe. Nimekwambia Philippe wa Afrika ni Philippe Kinzumbi. Na hamna Philippe ambaye hajui mpira. Fuatilia duniani kote Philippe, yani kuna double P F E. Hatari sana Philippe Kinzumbi.
Kwa kwenye zile sajili zenu tatu za international naingia.
Alikwambia ni sajili tatu, nani alikwambia ni sajili tatu?
Inaonekana.
Hamna, achana na kusemekana.
Au tano.
Ngoja kwanza. Watu wapo. Tuna watu. Watu wapo shehe.
Kwa kwenye wanne Philippe yupo.
Tuna watu tunashusha. Sisi ndio tunafanya hii kitu nilikuwa nawapa wenzenu elimu siku moja. Na nikupe elimu ukawasaidie watu huko.
Naam.
Sisi Yanga hatufanyi usajili kama kizamani. Kwamba eti season inaisha leo, mwalimu ripoti analeta leo. Sishavuka huko. Hii inaongea hapa na kuhakikishia wallahi wa billahi hii wataiba hii. Na mimi nawapa katika transformation nawapa sasa karatasi moja. Unajua vitu vimelala hapa. Yaani engineer alikwenda kuchukua document nzito. Sasa hivi kidogo engineer unajua kile anachofuata na mkopi. Ushafuatilia? Sasa hivi kuna timu hizo na zenyewe kila mechi lazima apige picha viongozi wao taifa wanaongea na wachezaji. Tumekuja kuwatembelea. Nini nyinyi? Mlikuwa wapi?
Yes, football.
Mlikuwa wapi siku zote? Mlikuwa wapi? Yaani makoti makubwa pale eti viongozi wamekuja kutembelea timu kuelekea mechi. Shida sio kutembelea, content gani unaibeba unapotembelea? Yaani unaanza kuwaambia nini?
Ile presentation ni ipi unayoitoa ukishafika? Mimi nakwambia engineer fuatilia, wameanza kumuiga kwenye kuvaa, watu kwenye kuvaa wanavyovaa, viongozi wanavaa kama engineer.
Na viongozi wa mpira
Viongozi wengine kwa nywele ndefu akapunguza kama engineer. Ili mradi tu apate linki, au kachaguliwa ACA kwa sababu anavonyonyoa kidogo vile, na wameenda kunyoa kama tunawajua.
wafanani.
Kuna viongozi sasa hivi kila mechi nao wanafanya kama engineer. Ana engineer kule anaendaga kuongea na timu, twendeni na sisi. Nao wanakuja. Afa kaka, piga picha kwa juu, tengeneza duara tuongee kidogo. Content ni ipi shekhe unaenda kuipeleka pale? Sasa nakupa faili moja kuhusu usajili. Hii ni shule, yani ni shule ambayo umenikuta kwenye mudi nzuri leo, huwezi kuipata popote. Hiyo faili moja ilikuwa milioni 600 na Sevilla kutugea 600 million.
Ndio hapa CV.
Yes. Yaani kwenye transformation shekhe yenyewe mnajua ile ina kurasa kile kama 400 na ngapi sijui. Yani hapa ni usajili tu. Hapa ni kuendesha timu sio kwenye nini na nini. Hapa ni habari tu. Hapa ni masoko. Hapa ni yani kila department ina maelekezo yake. Sasa kuhusu usajili. Timu zote Tanzania zinafanya usajili. Ukiondoa Yanga. Msimu unaisha leo, kesho ripoti ya kocha ndio inafika.
Bana kataa
Kata hayo pale. Sisi Yanga professional tulikuwa tunafanya usajili kwa kota. Ripoti ya mwalimu tunaipata kwa kota.
za msimu
Tunaigawa kota hizo nne. Unaelewa eh? Kota ya kwanza mnachukua michezo yote mnayoshiriki, kwa mfano ligi michezo 30. FA let's say michezo 7 mnajumlisha pale, si ndio? Huku kwenye Champions League au Confederation mnapiga mpaka kwenye group stage, mchezo ngapi? 6 mingapi au 10 unaweka pale. Jumla unapata na mechi 50, 50 na ngapi?
kwa kota moja.
Hiyo ni season yako. Unapiga hesabu za season yako yote.
Okay.
Alafu unaigawa saa kwa kota. Kwamba hii season na miezi mingapi na miezi kadhaa. Kwa kila baada ya miezi fulani nitakuwa nakuja kuangalia kota. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu mwalimu, yani baada ya ile asilimia 20 na ngapi ile 25 ambayo kunaweza kama miezi mitatu labda, mwalimu anakuja kuleta ripoti yake. Kwa hiyo mnajua development ya timu yenu kwenye initial stage kwamba miezi yetu ya kwanza timu ilikuwaje, fulani alikuwaje, kota ya pili fulani alikuwaje, kota ya tatu ambayo ni zaidi ya mechi 75 kwa asilimia zimeshachezwa, timu yetu ipoje, where do we need to improve, nani anatakiwa atoke, nani anatakiwa aingie. Umeelewa bwana?
Nimekuelewa.
Jomba, saidia kuongea na Walter bwana. You bwana? Huyu ni mkurugenzi wa masoko.
Na yeye namfahamu.
Yuko Arusha hapa kwa kazi maalum.
Sawa sawa.
Nani anatakiwa atoke, nani anatakiwa aingie. 7. Unajua mkocha anaweza akafanya ripoti ya mihemko sio inapoisha, kwa sababu tu kuna mchezaji kacheza mechi ya mwisho kakosa goli la wazi kamkata. Lakini mchezaji kumbe performance yake kutoka mwanzoni mpaka anafika kwenye kota ya tatu ilikuwa nzuri. Huyu player kacheza vibaya tu kwenye kota ya mwisho.
Kocha kapiga panga.
Au kocha kamkata. Sasa sisi tushavuka huko. Kwa sisi tunafanya tathmini kuanzia kota ya kwanza. Ripoti ya mwalimu tunaipata, tunaangalia okay, timu yetu iko hapa. Sisi tuna zile GPS machine ambazo tunajua rate performance mchezaji ikoje, work rate yao ikoje kwenye mechi. Yaani kwa mfano mchezaji kama Max, mimi namjua yani kutoka performance yake msimu unaanza mpaka sasa hivi. Kwamba wakati huu Max work rate yake iko hapa hapa anashuka. Hizo ni ripoti, hiyo ni shule sasa hiyo. Unakaa unajua hapa performance yake imepanda, miezi miwili performance yake ilishuka, why performance ilishuka? Hapo kiongozi unapata nafasi ya kumhoji kocha. Kwenye hii miezi miwili nimeona mchezaji huyu performance yake ime drop. Unajenga swali hapa, ujengi swali kwa mihemko. Huyu anakosa la magoli kwa nini? Una factors za kisayansi za kuthibitisha, sisi tunazo. Kwa hiyo sisi kufika hii kota ya mwisho, tayari ripoti ya mwalimu kwenye kota tatu ipo tayari kwenye ofisi ya rais. Anajua kumbe sisi kutoka msimu unaanza mpaka msimu unaelekea hapa tuna shida labda ya midfielder. Tuna shida labda ya winga. Kwa sababu gani? Ripoti inayokuja kila kote inaonyesha kwamba tunafunga magoli haya, hatuna magoli ya cross.
Leta kinzuri.
Anaharibu shule huyo.
Tuendelee na darasa.
Sitaki.
Kidogo tu darasa.
Sitaki, ushaharibu shule.
Nimejiongeza pale kidogo.
Yaani wewe umeshaharibu shule.
Sawa, eh? Ripoti ya mwalimu tayari ipo kwenye ofisi ya rais.
Yes, tayari. Na tayari imeshaanza kufanywa kazi. Yaani sisi Kile kipindi kifpap usajili umefunguliwa. Sisi huwa tunakwenda kutangaza tu na kufanya zile official document na nini na nini na nini.
Kwa tayari sajili zenu mmeshakamilisha.
Mpaka jinsi ya kutambulisha shehe. Mpaka mtu ambaye tutaweka picha yake kwenye hiyo jengo hivi.
Tayari.
Tayari. Lakini issue tu documents zile official kama sasa huyu tumemchukua hapa kuja hapa, huku alikuwa analalamika alipwi, alikuwa anacheza sana, wamthamini huku na nini na nini, wanamuona kazeeka. Okay, anjoo, kaa hapa, picha yako yaani tuna plan kila kitu.
Nani yuko anaonekana kazeeka, alipwi, kachukuliwa kule?
Huwezi kuelewa kama huna D2 shehe, huna.
Nazo.
Ilikuwa D2 usingeniuliza hilo swali. Huna D2 wewe. Sisi tushamaliza, yani sisi mpaka jinsi tutakavyotambulisha. Tusha plan. Namchukua huyu tamtambulisha hapa. Huyu tamtambulisha hapa. Kila kitu kiko well set.
That's Young Africans.
Yes. Sasa hiyo ni mbali shehe. Hiyo hata ukinisikiliza hapo kama ile ya kwenda kuengineer na mkope kuvaa. Ukinisikiza ufanyie kazi utakuwa uelewi kwa sababu wewe hujui ripoti ya miezi mitatu kocha yako anakuletea nini na huna GPS machine. Hujui kusoma. Wewe kiongozi hujui kusoma GPS machine.
Sasa kuna wataalamu kwa benchi la ufundi.
Unawezaje wapi nani nitajie ukiondoa Yanga timu gani na mtaalamu kama Taibi? High level nitajie nani mwingine kwenye nitajie sasa mbona unaweza kutoa maswali wewe nitajie wewe si mwandishi nitajie timu moja ambayo ina mtaalamu kama Taibi.
Azam FC hawana. Hawajawatambulisha.
Siri. Unawaficha? Sawa.
Lakini wapo.
Yupi?
Ndio hawajatambulishwa.
Hamna kitu bana wewe. Hamna. Taibi yuko peke yake nchi hii.
Hata Simba nafikiri yupo.
Nani nitaje mmoja?
Sababu Kevi. Kevi Mavunde yupo.
Anachanganya vitu sasa.
Yupo Zambia ni.
Kevin ni performance analyst ambaye sisi Yanga tunaye mfo kutoka South Africa. Nakwambia Taibi physician ni mtaalamu kabisa. Wewe unataja Kevin, wewe Kevin unasema atapiga Yanga hivi kwa wapi siku hizi yule? Hajafukuzwa bado yule.
Yupo.
Mimi simuoni siku hizi, alikujaga na kaya kidogo hapa eti mimi napiga Yanga kudadadeki. Yuko wapi yule?
Yupo si.
Hajajolewa yule. Upepo hujampitia hapa.
Hapana.
Alikuja na mkwala mmoja hapa eti mimi tapiga Yanga.
Anaendelea shughuli zake.
Hata ndotoni napiga Yanga. Piga Yanga. Chukua tano safi. Kaenda kudanganya. Yule ndio unadanganya, mdanganya Robertinho yule. Ta ta ta. Hata masiara. Yule ndio mdanganya Robertinho nakwambia yule. Yule bado yupo yule, mimi sijamuona muda mrefu. Yupo.
Oh, sasa utamuonea wapi?
Sasa wewe unamtaja huyo ni performance analyst. Ambaye pia na yeye ukiangalia huyu analyst wetu wa Yanga, CV yake shefa. Huyu analyst wa Yanga shehe, World Cup. Ana CV ya World Cup kaka. Kombe la dunia.
Na timu gani nenda nao?
South Africa wanake.
Okay.
World Cup kaka. Unafanisha na mtu nani sijui nani ambaye wewe kuna kazi nyingine ni kazi za message, kwa namba ya mtu bana mimi kidogo sina mchongo. Huyu katuma CV, tumeisoma tumeogopa. Technician, yani kwenye ile pool ambayo ametoka yule kocha Mamelodi, kwenye ile pool ya wataalamu wa mpira South Africa, huyo mfo yupo. Yani kwenye ile kapo la wataalamu wa mpira vijana South Africa, huyu mfo yuko pale.
Kwa maana mmemng'oa hapa.
Sasa shehe ananiambia kuna mtu, sisi wataalamu wetu kwenye benchi la ufundi, yani msimu huu kama bodi ya ligi wakaamua kutoa tuzo za kocha bora Gamondi, kocha bora msaidizi Musa, meneja bora Walter, sijui kocha wa viungo Taibi, kocha wa goalkeeper atachukua nani Ala, atakuja kuchukua pia Mfo kama analyst. Wote quality yao hamna anayemfikia nchi. Hakuna hata mmoja. Timu zote hizo 10 na ngapi kutoka kuzichukua kwenye ligi, shuka mpaka tena biashara huko, hamna wataalamu kama kwenye benchi la Yanga. Hao ni high level shehe. Sisi tumemchukua Taibi nayekwambia kuna mcheza kuna alienda Berkane kule. Piga back to back makombe tu kule. Watu wako fit muda wote. Wewe unafikiri Yanga hii inasumbua watu kwa sababu gani? Fitness kaka. Fitness. Wewe kiungo wako kama unakula kula bamia kutana na Aucho unaogopa. Wewe unakuta mechi yani Aucho akimesimama tu kama wewe kiungo unamwona wewe unakutana na Aucho. Jitu limejaa, nakula vizuri, nafanya mazoezi vizuri, sio mtu kama wewe bonge bonge hivi vitu havielewekeleki. Mtu limekaa limejaa vizuri yani yuko fit.
Sasa mimi nimeingiaje?
Sasa wenyewe mwili mikubwa, yani mwili huu ungempata hivi mwili angeupata huu. Angeukata usaizi ulikuwa unapiga Tyson Fury huko. Kikata mwili vizuri, shape vizuri.
Zipo lakini zinatoka.
Ngumi? Ngumi hamna bwana. Hii.
Endelesha.
Sasa unampiga mtu anaumia hivi kweli?
Kwa nini asiumie?
Midweti, hivi ndio kuumiza mtu hivi she. Wewe endelea kuandika andika ndugu yangu. Ngumi wewe ushaona mkono wa Mike Tyson wewe?
Sijauona.
Ushakuona? Haya, nenda kautafute mkono basi uko mbali.
Live sijauona.
Kautafute mkono wa Twaha Kiduku. Show show.
Au nimeuona.
Upoje? Unafanana na huu?
Hapana, hata huo ufanani nao.
Si ukimpa tano. Sasa mimi sio boxer, mimi boxer. Mimi na michezo yangu.
Na wewe pia kuandika andika